Nilitoka asubuhi nikaenda shambani nikalima mpaka saa 7 nikapigiwa simu. Nilipopigiwa simu nikaja nikamkuta mtoto wangu anaumia, anaungua. Unaona? Hali alikuwa na hali mbaya. Unaona? Nikaanza kuhudumia nani miseto pamoja na olo, nikamnywesha. Nilipomnywesha akairudisha, akarudisha ile maana ile olo na miseto. Tukahangaika tukahangaika mpaka saa 9. Saa 9 mtoto akatoa mavi na mkojo wa damu. Naona? Muda huo huo ndo muda wa saa 10 akafariki yule mtoto. Taratibu za mazishi zikaendelea, tukapangana tarehe 17 muda wa saa 8 tutazika. Walipigiwa simu mtu wa Salome sehemu kitongoji cha Mwaneha na diwani wa kata ya Mabomba, akaambiwa hivi, huko kuna mtoto anasema wako wawili huko Salome. Kwa hiyo inaonekana nenda pale kwa mji huo ukawaulize kama wamepoteza mtoto kusudi waje. Na unaona? Aliponiambia na mimi nikasema watoto wangu wapo wazima, wale wazima wapo wote. Lakini sijui mtoto wa saba amefariki, ila wapo wote wale wazima. Kesho yake nikaamka asubuhi muda wa saa 11 nikaenda Mwangika, nikamkuta mtoto wangu pale kitongoji cha Mwangika. Naona nikamkuta amehifadhia kwa kitongoji, mwenyekiti wa kitongoji Mwangika. Naona nikamwangalia, nikamuona, nikawaambia ndio huyu mtoto wangu nimemjua. Nikawaeleza maelezo ya hivi, mtoto alikufa, lakini huyu nimemuona mtoto wangu. Nikaona, nikawaambia mimi niwapigie wale wa nyumbani nao waje washuhudie. Niliwapigia na wakaja na wakamuona yule mtoto, nao wakasema ni mwenyewe. Yaani ana alama kwenye kidole cha chini cha miguu. Na pale kwenye nani, kwenye titi kuna kaalama.
Na pale walipofukua kaburi, uliweza kutambua mwili gani pale ulipokwenda kuangalia?
Kulikuwa kuna mwili, lakini mwili wa mtoto mwingine.
Sio mtoto wako.
Huyu.
Tumefika katika kijiji hiki cha Salongwe ambacho kiko wilaya ya Magu katika mkoa wetu wa Mwanza. Kufika hapa ni kufuatia taarifa ambazo tumezipokea tangu jana na kuanza kuzifanyia kazi. Taarifa zenyewe ni taarifa ambazo zimekuwa na utata na zimeleta taharuki kubwa katika eneo hili la wilaya ya Magu, lakini pia katika wilaya ya Kwimba. Ni kwamba jana majira ya mchana katika kijiji cha Mwangika ambacho kipo katika wilaya ya Kwimba katika mkoa huu huu wa Mwanza, jeshi la polisi tulipokea taarifa kutoka kwenye uongozi wa kijiji hicho wakieleza kwamba kuna mtoto ambaye umri wake unakadiriwa kuwa na miaka kati ya 7 mpaka 8 ameokotwa kwenye majaruba akiwa anazunguka akiwa haeleweki anafanya nini na ametokea wapi. Pia baada ya kuhojiwa alidai kwamba anaitwa Mabirika Wilson, na akaeleza kwamba yeye baba yake anaitwa Wilson na ni mkazi wa kijiji cha Salongwe ambacho kiko katika wilaya ya Magu. Sasa mama wa nyumba hii pamoja na mwanamme ambao ndio waliofiwa wamepita kuangalia ule mwili ambao umefukuliwa kaburini. Katika hali ya kushangaza wamesema kwamba huo mwili hawautambui, hawakuweza kutambua. Anasema si huyu ambaye, huyu sio mtoto wao. Tunachofanya ni kwamba tunachunguza mambo haya mawili, yule mtoto aliyepatikana kule Mwangika na huyu ambaye hii dead body ambayo tumeikuta hapa, kujua kweli wa kila mtoto ukoje, na swala zima la hawa ambao waliripoti kwamba mtoto amekufa, then wanasema kaonekana sehemu nyingine. Kwa hiyo hayo ndio anafanyiwa uchunguzi, na uchunguzi wenyewe ni uchunguzi wa kitaalamu. Ndio maana katika timu niliyoongozana nayo hapa nimeongozana na wataalamu wa forensic, ofisi ya mkemia wako hapa, wamechukua Wamechukua baadhi ya sehemu za mwili wa huyu hii dead body, ambapo wanakwenda kwa ajili ya kufanya vipimo vya DNA. Pia wamechukua samples kwenye ndugu ambao wako hapa, baba, mama na ndugu wengine, kwa ajili ya kujiridhisha zaidi. Kwa hiyo jambo hili linafanyiwa uchunguzi wa kitaalamu.
Kumi daima danta.
Azam TV, burudani kwa wote.